Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji pia wa harakati za Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Ni video clip fupi sana ambayo tumejitahidi kadri na uwezo Al Huda TV tunavyopata nafasi ya kuonana na mashehe wa Burundi, na bahati nzuri leo tumefika hapa ofisini kwenye Komibu na tumepata Sheikh Hamis Hamisi akiwa yuko hapa, lakini tukaona kwamba tusiondoki bure, na sisi kazi yetu kubwa Al Huda TV, jamii mmetutuma ili tuweze kukuonesheni habari na harakati zote za Kiislamu ambazo zinazofanyika katika nchi yetu ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Sheikh Hamis Hamisi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Harakati ni nyingi katika nchi ya Burundi, harakati ni nyingi katika mataasisi mbalimbali, lakini leo sisi tunaangazia shirika letu lizuri sana la Idena. Tunatamani kufahamu ni zipi faida za shirika la Idena pamoja na Baraza la Maendeleo la Buterere.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafurahi sana ndugu yangu Bwana Hamza Mahani Al Huda TV kuweza kuniuliza suala ambalo ni lizuri sana, suala ambalo linamorekea shirika letu sisi Waislamu wa Burundi ambalo ni shirika la Idena, pakiwa shirika lingine ambalo linaitwa Baraza la Maendeleo huko Buterere. Kiuhakika mashirika haya mawili yanafanya kazi kubwa mno. Shirika la Idena kiongozi wake ni ndugu yetu shekhe wetu mpendwa Karenzo Songoro, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na shirika la pili Baraza la Maendeleo Buterere, kiongozi wake ni Alfani Hamisi, naye Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mashirika haya ndugu zangu Waislamu yanafanya kazi kubwa ambayo macho yanaona wala haingoji kuambiwa. Kazi ambayo wanaifanya ilikuwa ni vyema kwa Waislamu kuweza kuwaunga mkono usiku na mchana. Nitakumbuka tu siku za nyuma aliweza kufariki ndugu yetu imamu wetu Kububanza, anaitwa Imamu Ramadhani. Akawa aliacha usia kwa shekhe wetu mpendwa Maalim Abduhu John akimwambia, mimi nikifariki maiti yangu ipelekwe Bujumbura, iende ikazikwe kutokea Bujumbura. Firimbi ilipigwa ndugu zangu Waislamu siku hiyo. Maalim Abdi John akawa aliandaa grupe na alhamdulillah watu wa Baraza la Maendeleo Buterere alfajiri waliamka na kwenda kuchukua mwili wa imamu wetu, Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala pema, na kuuleta kwenye Masjid Ansar na kuweza kutengenezwa vizuri na kupelekwa makazi yake ambayo ni makaburini. Tukio hili ndugu zangu Waislamu limesisimua, linaonesha ni umuhimu gani wa mashirika haya. Shirika la Idena kazi yake wala haisemeki, inafanya kazi moja kubwa sana. Waislamu kiasi ya wote mchoko waliokuwa nao ni kwamba umekwisha. Hakuna kununua kaburi tena, hakuna kununua sanda tena, wala hakuna kwenda kukodesha gari tena. Hii ni jasho ambayo shirika limekuja kwenda kuivuta jasho hii. Watu hao wanafanya kazi iliyokuwa kubwa usiku na mchana, wakiwasaidia Waislamu kuweza kuwaondolea matatizo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, atakayemwondolea Muislamu matatizo katika matatizo ya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya Kiyama atamuondolea matatizo hayo ambaye matatizo makubwa ya siku ya Kiyama. Hadithi inaendelea kule mbele, Mtume akasema waman satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, atakayemstiri Muislamu Mwenyezi Mungu na yeye atamstiri hiyo siku ya Kiyama. Masala ya kisheria ambayo inabakia huwa inavunja vichwa vya watu sana ni masala inasema ya kwamba anapofariki binadamu, sheria ya dini yetu ya Kiislamu inasema mali yake ndiyo imzike huyo Muislamu aliyefariki. Je, inajuzu katika dini mtu kuzikwa ndani ya mali ya sadaka? Kwa sauti moja, sauti pana, tunawaambia Waislamu ya kwamba haijuzu Muislamu kuweza kuzikwa ndani ya mali ya sadaka. Muislamu huwa anazikwa ndani ya mali yake ambaye ni ya asili. Suala la kujifunza ndugu zangu Waislamu ni limoja. Ikiwa kama haijuzu, tutafanyaje ili Waislamu wawe wanazikwa na katika mali zao? Ni kwamba tukitazama Waislamu wa Burundi 98% ni wa maskini, hawana uwezo wa kuweza kumudu tatizo hili. 2% ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwaruzuku. Shirika la Idena, shirika la Baraza la Maendeleo Buterere waliweza kufanya jambo mpaka duka zote za kuuza sanda Burundi ni kama zimefungwa. Gari zote ambazo zilikuwa zinakwenda kusaidia watu kwenda kuzika, hizo gari hazipo tena. Huyo mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kununua sanda yake, sanda itainunua wapi? Gari ya kwenda kuzika ataitoa wapi? Kumbe haya mashirika tunayaomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kutupangia yule ambaye ana uwezo, ambaye hawezi kuzikwa katika haya sanda ambazo ni za sadaka, watupangie sanda ni 80,000 mfano, na gari ni 100,000 tu. Tunakuja kwenye shirika tunaleta 100,000 na faranga 80,000 ili tupate sanda kana kwamba tulinunua sanda ile, na ili tupate gari kana kwamba tuliweza kukodesha gari ile. Sababu juhudi za shirika hizi ni juhudi kubwa ambazo Waislamu ni lazima waweze kuziunga mkono. Zama hizo ndugu zangu, mnakumbuka ya kwamba tulikuwa tunakwenda kuzika na mafuso, fuso ambazo ni za kubeba makaa, tunakwenda kuzika na gari zingine za maajabu ajabu. Lakini leo tumepata gari nzuri, mashallah, zina heshima, mwili unapelekwa na heshima, unakwenda bila kuwa na tatizo hata limoja. Kwa hiyo mashirika haya tufanyie jambo hilo, tuweze kujua ni pesa ngapi ambazo Muislamu anaweza katoa mwenye kuwa na uwezo wake ili aweze kuzikwa, asiendi kinyume na sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Na wale ambao hawana uwezo waweze kuzikwa ndani ya sanda za Waislamu ambazo wanazipatia shirika hilo usiku na mchana. Mnashukuriwa sana.
Na kama tulivyosikia, ni zipi wito wako sasa kwa Waislamu? Unaweza ukaomba nini kuhusikana na harakati kubwa ambazo wanazozifanya shirika hizi mbili Burundi?
Sauti pana kidogo kwa Waislamu ndani ya nchi yetu ya Burundi na nje ya nchi ya Burundi. Tunawaomba Waislamu waweze kuwaunga mkono hawa watu kwa dua, kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya mashirika yaweze kuendelea vizuri. Pakitokea matatizo ndani ya mashirika haya wayamalizie ndani kwa ndani, yasitoki nje. Kazi wanayoifanya shirika hizi ni kazi kubwa mno. Mwenye macho anaona, mwenye akili anafahamu. Tunawaomba Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiwaze we mwenyewe nyumbani na mke wako, hesabia watoto ambao unao, watoto wawili, watoto watatu. Kila mwisho wa mwezi fanya pesa 100 tu. Mimi na watoto watatu na mke wangu na mimi ni faranga 500. Faranga 500 hii peleka pale kwenye lile shirika, toa sadaka. Hii ndiyo sadaka ambayo ni nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Mimi nitamaliza na kuwaomba haya mashirika. Idena naiita kwa sauti, Baraza la Maendeleo Buterere nawaita kwa sauti. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, zungumza mtume, waambie ya kwamba fanyeni kazi, Idena fanyeni kazi, Baraza la Maendeleo Buterere fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Haya mnayafanya haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona usiku na mchana. Allah aweze kuwabariki. Wa rasuluhu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua haya ambayo mnayafanya hivi sasa aweze kumuonesha nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wal mu'minuna, Waislamu wa Burundi, Waislamu wako nje ya nchi ya Burundi, kazi zenu wanazipenda sana na wanaziona usiku na mchana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafanyie kheri na baraka ndani ya kazi zenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa ndio mwisho wa mazungumzo yetu. Allah atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.